Nina hamu na binti wa Kizaramo, nasikia kavunja ungo kashakuwa binti wa makamo. Yo, PKP Pose Pose Ommy Dimpoz, niko ndani ya EastAfricaTV Friday Night Live, au sio? Na kusikiliza pia kupitia East Africa Radio. Tune, sondoke.
Friday Night Live.
Yes, bana, asante sana kwako ambaye umezidi kutuma message via Facebook ambayo ni facebook.com/eatv.tv, basically kuhusiana na video vixens, video models wa Bongo na kusema kwamba hii ni kazi na issue zingine kama hizo. Asante sana kwa kufanya hivyo. Of course, wanapamba na kupendezesha video za Bongo Flava. God give him shout out for that. Niko na DJ Sama Bill Sepenga pia kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV mpaka 5 kamili za usiku. Tunapenda kutoa pole kwa female rapper kutoka hapa Tanzania, that's Pink, alimpoteza mama yake mzazi. Tunatoa pole kwake, lakini pia kwa familia yake na mashabiki wote ambao wameguswa na msiba huo, na pia tunatoa pole kwa Sijamoka na tuzidi kumwombea jamani, kwa sababu yuko hospitalini, anaendelea na matibabu. Wasanii tofauti wa hip hop wamekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na hali yake kwenye radio na kwenye TV pia alifanyiwa operation. Sijamoka ni miongoni mwa producers wa hip hop maarufu Tanzania. Kama siku chache zilizopita alikuwepo hapa na alikuwepo pamoja na Wakazi, alikuwa pia na alikuwa na Wakazi na Pire MC na Zaid, walikuwa wanatambulisha kundi lao la Sisi Sio Kundi. Alikuwepo hapa Sijamoka, kama limekupita hiyo basi kwa sasa anaugua pia, naye ipo kwenye hali mbaya kidogo, babidi muombe, put him on your prayers. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. G Nako kwenye Friday Night Live na pia Belle 9 kwenye Friday Night Live.
Yes, sir.
Karibuni sana kwenye show.
Shukran, shukran.
Asante sana.
G Nako, your Instagram iko lit kinoma. Your Instagram yako inawaka sana kutokana na mavazi unayovaa na picha ambazo unapost na pose ambazo unakuwa umepost kwenye picha hizo, yani it's just crazy, yani you take people way back, unawarudisha nyuma sana.
Yeah. Yeah. Yeah, bro. Take it to 90s.
I take it to 90s, yani all is gold yo.
Old is gold. Yeah.
Belle 9, karibu sana kwenye show.
Asante sana bro.
Hajaonana mimi na wewe toka umefiwa na mzee, pole sana.
Yeah, asante sana.
Okay, my only, my all, my nimeambiwa awali ilikuwa ni hii ni my only one, my only, my ole.
Ma-ole. Ma-ole.
My ole.
My all.
My all.
Ndo manake, my everything.
My everything.
Yes.
Yes, this is a brand new video kutoka Belle 9 na G Nako. Stay tuned for that. Lakini kabla hujazungumza kuhusiana na hiyo video, tuzungumzie mafanikio ya msanii au wasanii wanapokuwa kwenye kundi. Hivi karibuni makundi ya wasanii na makundi ya Bongo Flava yamekuwa yakivunjika kutokana na mafanikio ya msanii mmoja mmoja. So everybody anakuwa anajiuliza sasa, mbona weusi bado wako pamoja? Wao mgawanyo wao ukoje? Na watu wanataka kudokoa dokoa kujua system yenu inaendeshwa vipi ili nao pia labda waige, kwa sababu Joh Makini atakuwa anavuta mkwanja mrefu kwenye show zake mwenyewe, Nikki wa Pili pia ana show zake mwenyewe, G Nako pia ana show zake mwenyewe, lakini pia sometimes wana perform kama kundi, lakini lazima watakuwa wanavimbiana pale. Mmoja anasema mimi na hit nyingi, mimi mkubwa zaidi. Kwa mgawanyo wao pesa ukoje wale wame maintain kwa muda mrefu kiasi hicho? Mnaja kutajia siri yenu, lakini tuambie tu, how do you guys do it? Mnaifanyaje?
Unajua kwanza mnapokutana watu ambao mmetengeneza kundi, kikundi chochote kile ambacho kinakuwa kinataka kufanya biashara fulani.
Yeah. Ndio.
Mkiwa mmeweka zaidi target zenu zaidi kwenye hela sawa, lakini mkiwa mmeweka target zaidi zaidi kwenye hela kunaweza kutokea tatizo.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Lakini mkiwa kwenye kikundi ambacho kina watu ambao wanataka vitu vya maendeleo, yes, wanafanya kazi nzuri, yes, and then kuna upendo ndani yake, kuna urafiki na kuna kuelewana, mimi nakujua wewe, huyu anamjua huyu, huyu anamjua huyu, inakuwa kidogo ina urahisi kiasi hicho.
Yeah. Yeah, okay.
Na kwa sisi namna ambavyo tunafanya kazi, tunajua tu kwamba hela yoyote tunayopata sasa hivi maybe sio hela ambayo tunatakiwa kuipata kwa sasa hivi, bado tunaziona hela nyingi sana mbeleni.
Yeah.
Kwa hiyo mnapotengeneza kikundi ama mnapo form kitu cha kibiashara, lazima mwe mna target kubwa.
Target yenu iwe kubwa zaidi kuliko vipesa vya leo tu.
Yeah. Yeah, kwa sababu ukijaribu kuangalia sisi wenyewe tunaonekana kama ni group kubwa ambalo kwa sasa hivi limeshikana kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini still kwa sababu malengo yetu sio sasa hivi. Tunapiga malengo ya mbali.
Yeah. Belle 9. Sijai kuzungumza na wewe kuhusu hili. Wewe ni msanii mkongwe kwenye Bongo Flava, you've been releasing music ambazo ni hits from way back. Msimamo wako uko wapi katika kusaidia underground yoyote atoke au labda kumsimamia msanii mmoja atoke? Na msimamo wako uko wapi kwenye kukubali collab za undergrounds? Tuanze na kuwasimamia wasanii.
Kusimamia wasanii kwa sasa hivi, tuko kwenye maandalizi ya studio kwanza. Unajua ukiwa na studio kidogo inakuwa rahisi kuliko kwenda kumpeleka msanii aanze kurekodi.
Yeah.
Unajua siku hizi base iko tofauti kidogo.
True that, true that.
Unajua kwa kurekodi single moja, kumfanyia video promotion sio rahisi kihivyo.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna huo mpango kwa sababu hakuna studio. Ya, lakini ngoma nafanya collab tofauti tofauti, lakini nyingi naona watu wengi hawafiki kule ambako wanatarajia. Lakini ngoma zinarekodiwa kila siku, na record na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yes.
Lakini mimi nilikuwa naisikia Vitamin Music siku nyingi sana, nikajua labda kuna wasanii wake au kuna nini au ni Vitamin Music kwa wewe tu peke yako.
Vitamin Music niko mimi tu. Yeah.
Okay.
Ila kuna malengo ndio ya kuchukua wasanii baadaye baada ya studio na vitu vingine.
Yeah, baada ya studio sasa tunaweza tukakaribisha wasanii pia na watu wengine tofauti.
True that. Yes.
Yeah.